Kumbuka, woga ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi waache kujaribu. Woga ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi wakate tamaa. Woga ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi washuke chini, wakanyagiwe, wasiweze kufanya jambo lolote hapa duniani. Lakini Yesu Kristo aliwahi kusema kwamba fear not because I'm a Lord and Savior. Kumwabudu Mungu ni kuondoa woga. Kumwabudu Mungu ni kuheshimu Mungu. Kumwabudu Mungu ni kuwa jasiri. Ujasiri utakaojenga ndo kasi yako ya kuwa karibu na Mungu. Kukataa woga ndo kasi kubwa ya namba moja ya kuwa na Mungu. Ukiwa mwoga hapa duniani, unamkaribisha shetani kuingia kwenye makazi ya maisha yako, makazi ya mwili wako. Wabaya kuanza kukushambulia ni matokeo ya woga. Watu wengi waliokata tamaa, waliochoka, ambao leo wameshindwa kabisa, ni wale watu ambao waliona hali fulani wakaogopa, mazingira fulani wakaogopa, vitu fulani wakaogopa. Leo ukiacha kushindwa na hofu, leo ukianza kupiga vita hofu, mashaka, wasiwasi, utafanikiwa. Hofu ni nini? Hofu ni picha ya kitu cha kutisha unayoijenga kwenye akili yako, ukaiweka moyoni mwako, ukaanza kuishi. Hofu ni kitu ambacho ni cha kudhania, unakitengeneza mwenyewe, unakiogopa mwenyewe, na unakiheshimu mwenyewe, na unakiishi mwenyewe. Ukiabudu, ukiheshimu, ukaogopa kitu chochote tofauti na Mungu, ni hatari sana ndugu yangu. Lazima ifikie hatua turudi kwenye maandiko, tujue kwamba leo usikubali kushindwa kufanya jambo kwa sababu ya hofu. Leo usikubali kushindwa kufanya jambo kwa sababu ya mashaka. Mashaka yapo, usiyaruhusu kwenye maisha yako. Ni kweli kuna hali inatishia, kuna vitu vinatishia, kuna watu wanakutishia, kuna mazingira yaeleweki, kuna mambo ambayo umeona yanaogopesha kabisa. So my God, what is this? How can I achieve it? Lakini leo ukiamua kufanya bila kuogopa, unaweza kufanikiwa, unaweza kufika mbali, unaweza kuwa mtu mkuu bora na wa thamani. Wewe umezaliwa kuwa nyota, wewe umezaliwa kufanikiwa, wewe umezaliwa kuwa mtu bora na wa thamani kuwahi kutokea hapa duniani. Kwa nini umefikia hatua umeshindwa? Umefikia hatua umekata tamaa, umefikia hatua umechoka? Usikubali kuchoka mapema, na wakati wewe umezaliwa kuwa mtu mkuu hapa duniani. Hofu ni fake thing, we make it real. Ni kitu fake ila tunakipa nguvu na mamlaka ya kutenda jambo kwenye maisha yetu. Usikubali hata siku moja kuongozwa na hofu hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.